Kwa kweli maisha ya mwanadamu hapa duniani ni mafupi, na ndivyo ilivyo ada, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, tutazaliwa lakini siku moja tutaaga. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia sisi ambao tuko hai, siku ambayo tunasherehekea maisha ya mzee Isaac Omwibali, kwa jina lingine Meshack, ambaye aliaga dunia wiki kadhaa zilizopita, na siku hii ya leo ya Alhamisi tumekuwa tukienda kuchukua mwili wake pale katika makafani ya Puche. Safari ya kwenda kumchukua mzee Meshack ilianza nyumbani asubuhi, wakati jamii walivyopatana nyumbani kwake, wakiongozwa na wahubiri wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God, wakafanya maombi na mwishowe tuliondoka sote tukiandamana kwenda kuchukua mzee wa mwili pale katika makafani ya Puche. Tulipofika pale Puche tulikuwa na maombi mafupi, baadaye mwili uliondolewa ukawekwa kwenye lile gari la kubebea mwili na tukatoka pale polepole tukiwa na msafara wetu tukielekea nyumbani, ambapo mwili ulivyofikishwa pale nyumbani waliingiza mwili kwa nyumba na wakafanya maombi kiasi, baadaye wakautoa wakaweka pale katika hema lililokuwa limetengwa rasmi kwa kazi, kwa minajili ya kuweka mwili hapo. Baadaye mwili uliondolewa na tukaelekea kanisa lake la PAG Mbihilo, mahali ambapo amekuwa akishiriki. Siku hiyo akiwa wameamua wanamfanyia ibada yake ya mwisho hapa duniani, na ibada hii imekuwa ni ibada rasmi ya kanisa, wakiongea kuhusu alivyoishi duniani hapa, matendo aliyofanya katika lile kanisa miaka yote ambayo amekuwa akihudumu pale, na wengine pia marafiki, dada, ndugu, watoto, mama mjane aliongea akisema vile mama mzee wake alivyokuwa hapa duniani, na baadaye tulimaliza ibada. Tumeondoka na mzee tukamregesha nyumbani pale atakavyolala hadi kesho. Pia kutakuwa na ibada nyingine mchana pale nyumbani kwake, tukisubiri siku ya Jumamosi ambapo tutakuwa tunaulaza mwili wake hapa nyumbani kwake Nyumbihilo. Kwa hivyo kwa leo imekuwa ndivyo ilivyokuwa kama vile nimewaelezea.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Hatuna mengi ya kuelezea watu ila ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka ambayo alitupatia tukaishi na mzee hapa duniani, na wale wote jamii, marafiki, mjane tunawapatia nguvu, Mungu awazidi kuwapatia nguvu tukisubiri siku ya Jumamosi